Taarifa nilizonazo mpaka Januari huku itakuwa imekamilika kwa kiasi kikubwa, na nilipozungumza na mkurugenzi mkuu wa shirika la ndege alieleza wakati wote kuhakiki na kutoa certificate za ukamilishaji huo kukamilika Januari hii mwishoni, tunaweza ukaamua kuanza kufungua route ya Dar es Salaam, Mtwara na Ruvuma ili viwanja hivyo vitumike na watu waanze kutumia fursa hiyo. Kwa hiyo hilo nadhani liko kuhusu barabara, tuna shida, barabara zote zinaingia na kutoka. Hata mkakati wa kujenga kwenda wilayani Ruvuma nadhani tunatekeleza sasa, kuunganisha sasa Mbamba Bay kwenda kutoka Mbinga kwenda Mbamba Bay. Kwa mkoa huu tutakuwa na tu tunasubiri mzunguko ule wa Mbamba Bay kwenda Liuli. Sasa sisi tunaanzia wapi? Liuli, Lituli. Tunatoka Liuli kwenda Lituli, alafu na kuzunguka kufikia huko Kitai kupitia Paradiso. Na ujue kama najua kupitia Paradiso kuja kutokea Kitai. Hiyo pia iko kwenye ilani. Kwa hiyo hilo nadhani halina shida. Madaba kunafikika kwa lami, Tunduru na Mtumbu zinafika kwa lami. Hayo ndio matarajio yetu. Sina subiri utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi ya ujenzi wa kiwango cha reli ya kimataifa kutoka Mtwara, Ruvuma, Mbamba Bay, lakini pia kupeleka tawi Chuchuma na Liganga. Hiyo baada ya kuwa serikali imeingia madarakani itaendelea kuangalia katika miaka mitano hii, na hii pia itakuwepo. Hapa Tunduru itakuwa ni njia mahali pa kupitia. Kwa hiyo fursa zinazidi kuibuliwa. Serikali yetu ina mikakati mingi mizuri.